Bima Pub, urahisi wa maisha.
Sekta binafsi ndio ambayo inaweza kuwekeza zaidi kwenye teknolojia, ujasiriamali, kwa sababu ndio ambayo inaweza kukidhi ushindani kuliko uwekezaji ambao unaweza kufanywa na serikali. Mheshimiwa Spika, kwa misingi hiyo, ushindani unaokua kwa kasi sana kutokana na maendeleo ya teknolojia huwezi kuacha kushirikisha sekta binafsi ili kukabiliana nao. Kila siku tunasimama hapa na tunasema, jamani, teknolojia haipigwi ngumi. Ukipiga ngumi teknolojia kwa zama hizi za sayansi na teknolojia, umeenda na maji. Huwezi kuacha kuinvolve sekta binafsi ili iwekeze kwenye teknolojia iweze kutusaidia sisi kusonga mbele kama taifa. Wote tunafahamu Tanzania ni nchi ya 141 kati ya nchi 177 kwenye uwekezaji wa biashara, na mojawapo na changamoto kubwa zinazotufanya tuwe nyuma ni changamoto za uendeshaji wa bandari, kwa sababu ndio eneo ambalo lilipaswa kutuingizia mapato makubwa kama taifa, na ili tuweze kutoka kwenye 141 na tuende kwenye nafasi ambazo zinatufanya kama taifa tuweze kushindana. Sasa Mheshimiwa Spika, kazi yetu kama bunge ni kushauri, na kwenye makubaliano haya kwa kweli tutasimama kidedea. Baada ya miaka 60 ya uhuru hatuwezi kuendesha nchi yetu conventional. Hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Ni lazima tukubali Tanzania sio kijiji. Ni lazima tukubali sisi tupo kwenye ushindani. Haiwezekani meli zichukue siku 4.5 mpaka 5 kushushwa bandarini, wakati jirani yetu anatumia siku moja kushusha mzigo wake. Kwa akili ya kibiashara, wafanyabiashara wote hawawezi kuja kwako kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, lazima tukubaliane. Wote tunasemaga hapa serikali haiwezi kuwekeza yenyewe kwa sababu ya namna ambavyo serikali zetu zinajiendesha. Kwa ni lazima tu involve sekta binafsi kwa sababu ndio sekta ambayo kwanza inafanya research kwa haraka sana. Na pia inaweza kuadapt kwa sababu ya sera ya sekta binafsi inaweza kuadapt mazingira kwa haraka sana. Kwa hiyo hata teknolojia ina adapt kwa haraka mno. Kwa ni lazima tu involve sekta binafsi katika kuhakikisha maendeleo ya taifa letu tunapiga hatua kwa kasi sana. Mheshimiwa Spika, humu ndani hakuna mbunge ambaye sio Mtanzania. Wote sisi ni Watanzania. Na hakuna mbunge ambaye hana uzalendo kwa mama Tanzania. Kila mbunge humu ndani ana uzalendo wa hali ya juu sana kwa mama Tanzania. Kwa hakuna mbunge ambaye anaweza kuidhinisha mkataba unaoenda kuuza rasilimali kubwa kama ya bandari. Mheshimiwa Spika, nielezee kuhusiana na mkataba. Mkataba ule, Mheshimiwa Spika, hakuna mbunge humu ambaye ni Mangungo wa Msovelo hajui kusoma wala hajui maslahi ambayo sisi kama taifa tunaingia. Ule mkataba ni kwa sababu baadhi ya watu wanapenda kuwasomea wenzao baadhi tu ya vifungu, labda nusu, kingine hamalizii. Lakini nitakupa mfano miwili tu ya umakini wa ule mkataba. Huko nyuma tukienda kwenye kusolve migogoro inayohusiana mashirikiano kati ya sisi na makampuni ya kimataifa, tulikuwa tunatumia sheria za wengine katika kutatua migogoro yetu sisi wenyewe. Lakini mkataba huu umesema migogoro yoyote itakayohusika na uendeshaji wa bandari kwenye mikataba ya HGA, hata kama tutaenda kutumia usuluhishaji kwenye platform za kimataifa, tutatumia sheria zetu za Tanzania. Mheshimiwa Spika, sheria ya Uingereza ambayo inasemwa itatumika ni ile kwenye mkataba wa nchi kwa nchi, kwa sababu sisi wote ni independent states. Hatuwezi kutumia sheria ya Tanzania ama sheria ya Dubai kwa sababu lazima twende kwenye neutral point. Kwa hiyo mikataba ya uendeshaji wa bandari itakuwa determined migogoro yake kwa kutumia sheria zetu ya Tanzania, hata kama tukienda ICSID ambapo ndo migogoro mengi inaenda kutatuliwa, hata kama tukikaa South Africa, sheria ambayo itatumika kwanza ni sheria ya Tanzania. Kwa hiyo ni mkataba ambao unaangalia maslahi ya Watanzania kwa kiasi kikubwa sana. Lakini Mheshimiwa Spika, kwenye swala la ukomo, Mheshimiwa Spika, mkataba huu hauwezi kuweka ukomo kwa sababu tutakuwa tujitendei haki kama Watanzania. Mkataba wa uendeshaji wa bandari ndio ambao utaweka ukomo. Ukiweka miaka 15 ukomo, ina maana mkataba huu miaka 15 ikiisha na mkataba huu utaisha. Sasa leo tuweke miaka 40, uendeshaji wa bandari tunaenda kuweka miaka 25. Sasa inakuwaje tujifunge sisi wenyewe? Kwa hiyo ndio maana nasema umakini umefanyika kwenye mkataba huu ili kuhakikisha kwamba maslahi ya taifa yanalindwa. Mwisho, Mheshimiwa Spika, Watanzania wana hofu Kwa sababu uwekezaji huko nyuma kuna baadhi ya watu wasio waaminifu wamewahi kutuingiza hasara taifa letu. Kwa hiyo sasa lazima vile vile tushauri na tutoe angalizo. Sisi bunge ni tunaisimamia serikali na tunaisimamia na kuishauri. Hatuwezi kuhusika kwenye kutunga mkataba afu baadaye tukaja pia kuusimamia huo mkataba husika. Lakini tunataka tuwaambie watendaji ambao wamekasimiwa haya madaraka, huko nyuma kama taifa tumeingia hasara sana. Safari hii tutatoa macho kweli kweli. Hatutakubali. Tutahakikisha mikataba yote inayopitiwa na inayopitishwa ina maslahi kwa mama Tanzania. Kwa hiyo tutahakikisha tunatoa macho, tunasimamia, na kama kuna mtendaji ambaye ataweka masuala yote ambayo yana maslahi binafsi au kwa kikundi cha watu, kwa kweli tutahakikisha wanawajibishwa kulingana na sheria yetu. Mheshimiwa Spika, mimi nakushukuru sana na naunga mkono hoja.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.